Suala hili sio jipya kwa wakulima wa mpunga kutoka eneo la Ahero, kaunti ya Kisumu, ambao kwa miezi kadhaa iliyopita walilazimika kuwa na kazi mpya ya kuwafukuza ndege kwenye mashamba yao. Na licha ya juhudi za serikali kunyunyiza dawa kuwamaliza ndege hao, sasa ndege hao wamerejea na wamezua hofu miongoni mwa wakulima wa mpunga eneo hilo. Laura Otieno ametuandalia taarifa ifuatayo, huku sasa wakulima wakiripotiwa kupanga maandamano hii leo.
Tarehe 15 mwezi Januari, serikali kuu ilishirikiana na serikali ya kaunti ya Kisumu ambapo walitumia ndege aina za drone ili kunyunyuzia dawa katika sehemu mbalimbali eneo hili la Ahero kama mojawapo ya juhudi ya kupunguza idadi za nyuni ambao wanavamia mashamba ya mpunga. Miezi mitatu baadaye, wakulima bado wanalalamikia hasara ambayo wanakadiria kwamba inafika shilingi milioni 20 kufuatia uvamizi wa nyuni. Kulikuwa na tetesi kutoka makundi mbalimbali ikiwemo wanaharakati wa haki za wanyama ambao walisema kuwa kunyunyuzia dawa kutaharibu ekolojia ya eneo hili la Nyando, ambapo walikuwa wanasema kuwa sio nyuni tu ambao wataathirika bali samaki na hata wanadamu huenda wakaathirika na kemikali ambazo zinatumika kupunguza idadi ya nyuni hao. Ila kufikia sasa imekuwa ni njia panda, manake wakulima wanakadiria hasara. Hali hiyo inachangia katika kupunguza lishe katika eneo hili, na sasa wanaitaka serikali kuleta ndege kubwa zaidi kusaidia katika unyunyuziaji na kupunguza idadi ya nyuni hao. Wakati huu serikali kuu ipo katika mikakati ya kuhakikisha kuwa kilimo kinaimarishwa katika sehemu mbalimbali nchini, na eneo hili la Ahero ni eneo ambalo huzalisha chakula katika eneo hili la magharibi. Baadaye tutazungumza na wakulima mbalimbali kupata hisia zao haswa kuhusiana na uvamizi huu wa nyuni na ni kipi ambacho wanataka ngazi zote za serikali kufanya ili kuhakikisha kuwa hali ya lishe inaimarishwa katika kaunti hii ya Kisumu na pia katika ukanda wa magharibi kwa jumla. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.